Na moja kwa moja tunaelekea kwenye sekta ya ustawi wa jamii. Simiyu. Zaidi ya watoto 400 wameripotiwa kufanyiwa ukatili ikiwemo kuingiliwa kinyume cha maumbile katika halmashauri ya mji wa Bariadi mkoani Simiyu.
Dunia isikie, vitendo vya ukatili pamoja tunakataa.
Hayo yameelezwa na mkurugenzi wa shirika la Basado Rebecca Masikini katika maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika yaliyoandaliwa kwa ushirikiano wa wanawake na jeshi la polisi yaliyofanyika mjini Bariadi mkoani humo. Amesema takwimu hizo zimetolewa na idara ya ustawi wa jamii wa halmashauri ya mji wa Bariadi kuanzia Januari 2022 hadi mwaka huu 2023. Amesema visa hivyo ni vingi na lazima vikemewe na kuchukuliwa hatua za haraka na wadau wa maendeleo, ikiwemo kutolewa elimu kwa jamii na kutoa ushahidi mahakamani.
Halmashauri ya mji wa Bariadi katika kipindi cha Januari 2022 hadi Aprili 2023 imepokea jumla ya matukio 419 yaliyojitokeza ya ukatili dhidi ya watoto, kingono, kubakwa, kulawitiwa watoto 70. Mbali na faida nyingi za utandawazi, ulimwengu wa kidijitali umefungua ukurasa mwingine mpya ambao watoto wanaweza kuonewa, kudhalilishwa kimwili na kisaikolojia.
Kamanda wa polisi mkoa wa Simiyu Edith Swebe amesema ukatili wa kijinsia kwa watoto, wanawake na wanaume lazima udhibitiwe. Amesema idara ya upelelezi katika jeshi la polisi imeimarishwa maradufu, hivyo mtu yeyote atakayefanya uhalifu huo polisi itahakikisha anafikishwa katika vyombo vya sheria.
Tumepitishwa kwenye takwimu, tumeona jinsi ambavyo watoto wanaendelea kuumizwa. Naliangalia taifa la kesho kwa kupitia watoto, machozi yanawatoka. Na sisi tunasema kama jeshi la polisi hatutakaa kimya. Hatutakaa kimya kwa yule yote atakayeenda kinyume na taratibu za kuhakikisha kuona kwamba mtoto anafanyiwa vitendo vya ukatili. Tunasema leo na tunaendelea kupaza sauti kusema kwamba vitendo vya ukatili kwa watoto sasa basi. Na hiyo sisi kama jeshi la polisi tutaenda kuionyesha kwa vitendo. Hatutavumilia. Hatutavumilia vikao vya usuluhishi. Tunasema tunaenda kutoka kwenye hatua tulipo na hatutaacha mtu. Kichwa kwa kichwa, nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa.
Baadhi ya watoto kupitia ngonjera walioiandaa katika maadhimisho hayo wameziomba nchi za Kiafrika kulinda haki zao kulingana na mikataba ya kimataifa.
Ana haki ya kulindwa pia kupendwa. Mtoto ana haki ya kupewa elimu bora pia matibabu.
Usalama wa mtoto katika ulimwengu wa kidigitali.
Maadhimisho ya mtoto wa Afrika hufanyika Juni 16 kila mwaka barani Afrika, ikiwa ni kulani mauaji ya watoto yaliyofanywa na raia wa kigeni huko Soweto nchini Afrika Kusini Juni 16 mwaka 1976.
Usalama wa mtoto katika ulimwengu wa kidigitali.
Nikiripoti kutoka hapa Bariadi mkoani Simiyu, Sitatuma.
Hii ni STV.